Nyavuni TV for more update. Bado tupo hapa Lupaso ambapo Young Africa leo wametoka kuchezea kichapo cha goli 2 na nipo na mashabiki kinakindaki wa Young Africa ambao wametoka nje wakiwa kichwa chini tofauti na vile ambavyo walivyoingia. Kaka, habari yako?
Nzuri sana kaka.
Nzuri kumbe.
Yeah.
Kumbe ni nzuri.
Kidogo.
Ah, kidogo kumbe.
Yeah.
Sawa, hali ndo kama hiyo tuliyoiona, goli 2 chuma 2 imetoka kufungwa na Al Hilal. Nini ambacho wewe umetoka nacho sasa hivi?
Mi kwa mtazamo wangu kabisa, kwa jicho la mpira la kiufundi, kiukweli uongozi watakiwa ukalie chini hili swala. Kweli hawakukurupuka kumfukuza kocha Gamondi, lakini waliwahi kutafuta kocha haraka ambaye mwenye uwezo mdogo kuliko Yanga.
Hana experience ya kufundisha Yanga, hana experience ya kufundisha Yanga.
Yeah. Yule kocha ambaye amekuja ni kocha mdogo mwenye uwezo mdogo kuliko Yanga. Yanga ni kubwa kuliko kocha.
Hana namba zozote kimataifa.
Kwa sababu hata ukiangalia mfumo ambao amechezesha leo huyu kocha, Yanga leo ilikuwa ni Yanga kuzuia. Ukiangalia Yanga ya Nabi, Yanga ya Bakuli, Yanga yote ilikuwa inashambulia.
We kocha mwenyewe ana mbinu.
Yanga hii, Yanga inazuia.
Kocha unamtoa kiungo mkabaji unamuingiza kiungo mshambuliaji bila sababu yote, hamna.
Yanga inazuia. Alafu mbele hamna ushambuliaji. Haya, sawa, ushambuliaji hakuna. Mbinu mbadala za kutuonesha kwamba nafanya mbinu angalau hata timu ipress mbele, lakini mbinu zenyewe hakuna.
Lazima mbinu za kocha ziingie.
Lakini kaka, ndo kwanza mechi ya kwanza mnalaumu kocha. Muone ni mapema mno.
Na ndio maana tunaangalia mbele. Mimi kwa huyu kocha, wana Yanga, hata tukipewa mechi 4 zingine zijazo mbeleni tunapigwa.
Mnachezea?
Huyu kocha tunapigwa kwa sababu hana mfumo.
Sisi ndo tunaoumia
Hana mfumo, hana mfumo.
Kwa hiyo hamuna imani naye huyu kocha.
Hana mfumo, kocha hana mfumo. Kocha hana mfumo. Kocha hana uongozi.
Kocha ana mfumo.
Wewe.
Eh bwana, ngoja sogea pembeni. Kaka, hebu njoo niambie hapa. Hebu kaka, njoo zungumze hapa. Ni kweli anayosema ndugu yangu kwamba kocha ni tatizo?
Kocha yawezekana sio tatizo sana, ila yani yawezekana sio tatizo sana kulingana na ugeni wake, sawa, jinsi alivyokuja siku kadhaa. Sometimes unaweza kuna muda unaweza kumlaumu kocha, lakini kuna muda ukiangalia wewe mwenyewe unaona sio kweli. Yawezekana kulingana na ugeni, yawezekana viongozi watulize akili. Viongozi watulize akili, wakae vizuri na kocha, wajue kwamba huyu kocha amekuja, ajue Yanga ina ukubwa gani, sawa. Wamemfukuza Gamondi, sawa, wamemnaniliu thank you, sawa, wametupa visababu sababu, sawa, tumevikubali. Ila game ya leo umeona pale game imechezeka, timu haina speed. Yani timu inacheza mpira lakini haina nini? Haina speed. Yani timu imerelax.
Timu imepoa.
Timu imepoa. Na Yanga sio ya kupoa. Yanga yenyewe mlikuwa mnajua kipindi cha kwanza Yanga ikipoa basi kipindi cha pili inakuwa ya moto. Lakini mpira unaanza mpaka unaisha speed yao ni ile ile. Angalia mistake zimetokea pale, zimepigwa. Kibabage anakufa kufa kule, watu wametia kamba, chuma inaingia. Na magoli, angalia magoli yalivyopatikana.
Tabora
Yalivyopatikana. Kitu cha mechi tatu mfululizo, Yanga inafunga mechi tatu mfululizo.
Sawa, ona.
Mara mwisho lini? Yanga inafunga mechi tatu mfululizo.
Sawa, mnazungumziaje sabu ambazo zilizofanyika leo pale Young Africa?
Mara mwisho lini? Sabu, yani sabu ilivyofanyika, yani leo ilikuwa Dube, si ndio Dube Day?
Hakuna sababu ya maana aliyofanya.
Lakini kuna muda yeye mwenyewe alikuwa, yani unaona kabisa kiwango kime doubt. Ulikuwa na uwezo wa kufanya sabu, umeona? Pacome mwenyewe alikuwa anataka amtoe, mashabiki kupiga kelele, ile ndo wakamtuliza. Haya, Duke alikuwa yuko fresh, sawa, alikuwa yuko fresh, anakaba fresh. Kaja kaingizwa Chama, kaingizwa nani? Chama anacheza slow motion, sawa, na timu inahitaji matokeo. Timu isharuhusu goli. Unamuingiza Chama ambaye sio umeelewa, umemtoa ambaye Duke ambaye alikuwa anakaba, ambaye alikuwa anazuia. Kipindi cha kwanza tumecheza fresh, ni mistake tu ya hapa na hapa tu iliyotokea. Kwa hiyo yani viongozi wakae wajitafakari, sawa, wakae wajitafakari, wajue kuna mashabiki ambao wanaisupport timu, sawa. Yaani wajue kuna mashabiki, tumekaa juani, tumekaa upande wenye jua na tumetoka, wachezaji wote wameondoka, si bado tupo mashabiki na tumekaa juani. Wajue leo ni siku ya kazi, tumeacha kazi zetu tumekuja kuisupport timu.
Support Yanga, kuisupport Yanga.
Watulize akili, mechi tatu mfululizo. Mechi tatu mfululizo. Sawa, mechi ya nne inakuja, watulize akili. Yaani wakifungwa tena mechi nyingine watajua watatubeba wapi. Yaani watajua watatubeba wapi.
Yamekuwa hayo tena wana Yanga.
Watajua watatubeba wapi. Tumeacha kazi zetu kwa ajili ya kwao. Kwa ajili ya kwao.
Wana Yanga yamekuwa hayo tena.
Nakwambiaje bro? Nakwambiaje? Taarifa yafikie kule viongozi, taarifa yafikie. Tutakuwa hatuji ujue.
Tukifungwa mechi ya nne, mechi ya nne.
Wanatulazimisha na tushawishi na tushawishi. Hadi kama kesha tushawishi sana, tumekuja tunaona posti, tunakuja matangazo, njoeni njoeni. Tumeacha shughuli zetu. Uwanja hujajaa sana. Sawa, wengi wapo kazini. Sisi tulokuja tunaikubali timu yetu. Basi wafanye kitu.
Msikia kwa mbali sana, wanasema wametoka Mbeya kule Kyela, ana yake ya moyoni. Dada, unazungumziaje mpira wa leo ambapo Yanga imefungwa, Yanga ambaye ndio timu imewakilisha taifa hapa katika hii klabu bingwa?
Mimi sina la kusema. Tumefungwa sawa, mpira ni mchezo, lakini hatumlaumu kocha. Mimi kwa mimi simlaumu kocha, nalaumu viongozi.
Ndio.
Na kwa nini Gamondi kaondoka? Tatizo nini kwanza? Sisi hatujui, hatujaambiwa shida gani?
Kumbe hamjaambiwa shida nini?
Kwa sababu mimi sijaambiwa. Tunatoka kwenye mchezo wa Tabora, kesho yake tunakuja kusikia za chini chini Gamondi anaondoka, analetwa kocha mpya. Matokeo yake siku si siku kaletwa kocha mpya.
Ndio.
Umeona? Gamondi kaondoka, kocha mwenye viwango.
Kocha la viwango.
Umeona?
German Machine.
Alafu kesho wanakaribia kama wiki wana mchezo kama huu. Umeona? Wale ni wachezaji, lazima nao watoke kwenye mchezo. Ghafla tu viongozi wamekaa wamemtoa yule. Ndio tatizo tunataka tuulize. Tatizo nini mpaka nani Gamondi kuondoka?
Basi sawa, hili ni swali ambalo dada yangu amewaachia viongozi. Nadhani viongozi watajibu hilo. Lakini umeonaje mchezo wa leo, kwa maana mchezaji mmoja mmoja ile performance yao umeonaje pale uwanjani?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri. Mudathir kwanza ameperform vizuri kuliko wachezaji wote, ila Kibabage tu leo alikuwa yupo kwenye mchezo, alikuwa kama yupo uwanjani.
Ndio.
Yaani yeye alitulia tu, mpira ukija ndo anastuka kama yeye mpira unakuja basi.
Ndio.
Lakini mchezaji mmoja Pacome kajitahidi kwa mchezo wa leo, ndo nilomuona.
Mwenye mechi yake Prince Dube pia.
Dube ni kawaida tu kacheza.
Ndio.
Kawaida sana.
Kamwaga maji alafu anacheka.
Kawaida tu, hamna chochote ila kawaida.
Kamwaga maji alafu anacheka.
Ila tu aliniboa kocha. Kwa sababu kocha kapewa maagizo kwamba leo Dube Day, akaamua mchezeshe mpaka mwisho kwa sababu ni day yake.
Yaani mtu unamwaga maji alafu unacheka.
Lakini kwani asimfanyie hesabu?
Lakini kuna muda kama Pacome itakatoke hivi afu mashabiki mkawa mnadhihaki, ile hali ilikuwaje?
Ila kwa sababu Pacome lazima iwe nafasi yake, atamtoaje Pacome? Na ndo ana perform pale na Mudathir umemuona. Utamtoaje Pacome?
Kwa ni mashabiki mnamchagulia kocha manake.
Hatumchagulii, yani kwamba yeye lazima kocha mgeni, sisi tunajua nani ana perform vizuri na nani. Si unaona kwanza kama Aucho alikuwa yupo. Mudathir leo akafanya kazi tatu sijui nne za watu wangapi pale. Wewe si umeona? Paka za kipa zote haya bwana.